NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Tuko kwenye kata ya Matema, wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya, na hapa tuko kwenye mto Mwalalo. Mto Mwalalo ni mto ambao maji yanatoka kwenye milima hii ya Livingstone yanakwenda kwenye ziwa Nyasa. Ni kati ya mito ambayo imeleta athari sana za kimazingira na athari kwa jamii ambazo zinazunguka maeneo haya, kwa sababu ulifurika sana. Na ulipofurika ulikuwa umebeba mawe, kokoto, vumbi na nyumba kadhaa zimeathirika kwenye hili eneo. Kwa nini kumekuwa na hizi athari? Jambo la msingi ambalo jamii inatakiwa kuelewa ni kwamba hii mito yote inapokuwa inatembea kwenye njia yake ya asili, huwa haisahau mikondo yake ni ya kudumu na ni ya asili. Isipokuwa kunaweza kukawa na vipindi tofauti ambapo mto unakuwa na maji kidogo na baadaye mto unakuwa na maji mengi. Kwa mfano, ukiangalia hapa, hapa ni miaka kadhaa ya huu mto kuonyesha kwamba una historia ya kufurika. Ukiangalia tukianzia huku juu, huku juu unaona kabisa ni udongo ambao mto ulikuwa na spidi ndogo au ulikuwa na kasi ya kawaida, kwa hiyo ukaweza kuweka udongo na hatimaye majani na miti ikaota. Lakini ukija hapa unakuta kuna mawe makubwa kama haya ambayo yamechanganyikana na kokoto, tunaita pebbles. Hii inaonyesha kwamba kulikuwa na miaka ambapo haya mawe yalisafirishwa kutoka kule milimani yakaja yakahifadhiwa humu wakati mto unatembea. Baada ya mawe unakuta tena chini yake kuna udongo. Huu udongo unaonyesha kwamba kulikuwa na kipindi kingine tena ambapo mto ulikuwa na kasi ndogo, kwa hiyo ukaweka udongo na inawezekana kulikuwa na mimea, lakini hiyo mimea ikaja kuchukuliwa na yale mafuriko makubwa, ndio maana tukakuta kwamba kuna haya mawe makubwa. Kwa hiyo kuna historia kama hiyo ambayo unakuta hii profile, Kiingereza tunasema profile ya kipindi cha mvua kidogo, wakati wa mafuriko, wakati wa mvua kidogo, wakati wa mafuriko. Hiyo ndio historia. Sasa ukiangalia kiwango cha mawe makubwa kama haya yanasafirishwa kutoka kule milimani, ni kwa sababu maji yana nguvu kubwa, hasa yanapokuwa yamekwenda kwa kasi, alafu vile vile ni maji mengi, yanaweza kabeba hata jiwe kubwa ambalo binadamu wa kawaida hawezi kulibeba. Sasa ni vyema mara nyingi tunapoanza makazi, tunapotengeneza makazi mapya, fika mahali kwanza kujua historia ya mahali hapo. Ukikuta kuna historia inayoonyesha kwamba mto kila baada ya miaka 20, 30 unafurika, ujue kwamba kuna miaka huko mbeleni kama umejenga kwenye hilo eneo, mto utatafuta njia yake ya asili. Sasa ikifikia hapo sasa, ndio maana tunakuta kuna majanga na nyumba kadhaa ambazo zimeathirika, zimechukuliwa na wananchi wake wamepata shida. Kwa hiyo naomba jamii ielewe, tupate ule uelewa wa kawaida tu kwamba katika asili kila kitu kina asilia yake. Mito ina asilia yake, maziwa yana asilia yake. Kabla hujajenga mradi wako, fanya kitu tunaita geological information. Tafuta kitu kinaitwa geological investigation, kwa maana ya kwamba tafuta kijiolojia hapo mahali pamekaaje.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.